Kila unayemuona mtu ana malaika wa kheri, lakini pia anaye shetani. Kila mtu akizaliwa pale pale anakuja na malaika wake na shetani wake. Yule special yule kuvurugana na yule malaika. Malaika anakuongeza katika mambo ya kheri, yule anakupeleka katika mambo ya shari shari. Yoyote unayemuona, hata mimi nilokaa hapa naye kipande changu cha shetani yuko hapa. Mmenielewa vizuri? Maneno ya nani hayo? Maswahaba wakamuuliza, wa anta ya Rasulallah, na wewe? Akasema hata mie naye, illa anna Allaha, isipokuwa Mwenyezi Mungu, aanani ilaihi alaihi, amenisaidia mimi kuhusiana na huyo shetani wangu. Fala yaamuruni illa bikhair, aniamrishi isipokuwa khair. Alafu wewe unasema kama mtume. Mtume anaye shetani wake, lakini shetani wa mtume hakuwa akimwamrisha shari. Mimi na wewe tunao shetani zetu, lakini wao kutwa ni kukuamrisha ukilala shari, ukiamka. Ndio maana unajikuta sometime uko hivyo, sometime uko hivyo. Si unajijua mwenyewe? Si unajiona kama mko kama wawili hivi eh? Kuna wakati unachafuka na mambo ya ibada, sio mchezo. Na kuna wakati huwezekani mpaka mwenyewe unajishangaa, ndio mimi huyu. Si kila mmoja anajijua, bali insanu ala nafsihi. Sometime unajistukia, bwana leo ama leo nimeasi yule. Ndio unajikuta mko wawili wawili, watatu watatu. Kwa sababu hii hadithi hii nimependa niisome.